Shalom shalom, wana wa Mungu, nawasalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki popote pale mlipo, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Nina habari njema kweli kweli, na hii ni neema kwa watu wa Ruvuma, wakazi wa Ruvuma. Neema kweli kweli, Mungu ametuona. Mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu wa kiroho Aston Adam Mbaya amekubali kuja Mbinga, amekubali kuja Mbinga kweli kweli, na namshukuru sana Mungu, ni neema ya ajabu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nina taarifa hiyo kwamba tunakukaribisha Mbinga, wakazi wa Mbinga mjini, wakazi wa Songea, wakazi wa Mbamba Bay, wakazi wa Mkiri, wakazi wa Namtumbo, wakazi wa Njombe, wakazi wa Makambako, wote mnakaribishwa kufika Mbinga kwa ajili ya kumsikiza mtumishi wa Mungu. Amejaliwa sana na Bwana. Kwa hiyo ninalo ombi moja kwako kwamba mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ratiba ilivyobana inabidi asafiri kwa ndege, na tunahitaji ndege ya watu watatu, tiketi ya ndege ya watu watatu kuwapeleka Songea mchini na kuwarudisha. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambao umeguswa na injili ya utakatifu na umekuwa ukisupport injili ya utakatifu, tunakuomba sadaka yako ya tiketi, sadaka yako ya upendo, ili tuweze kumsafisha mtumishi wa Mungu akafike pia kwa watu ambao wako kusini mwa Tanzania. Na ninaamini sadaka yako hiyo itabarikiwa, kwa sababu Biblia inasema hivi, nisikilize, sura ya 10 Warumi mstari ule wa 13, maandiko yanasema kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamhitaji yeye wasiyemwamini, na tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Sikiliza, hawezi wakaamini injili ya utakatifu kama wanaohubiri injili ya utakatifu hawaendi kuwahubiri, na hawa hawezi wakaenda wasipopelekwa. Ni nani wa kuwapeleka? Ni mimi na wewe. Chochote kile ambacho Bwana amekujalia toa kwa ajili ya kumpeleka mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, ambaye nimekuambia pia ndiye baba yangu wa kiroho. Kwa wale ambao wamekuwa wakibarikiwa sana na mafundisho yangu, anasema mtumishi wa Mungu songa mbele, ni mafuta ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya. Kwa hiyo Mungu atukuzwe sana. Ninaamini kwa neema ya ajabu utashiriki baraka hii na sadaka hii ya upendo ambayo ni kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Mungu akubariki sana na karibu kwa sadaka yako hiyo. Hakika naamini sadaka yako hiyo haitapotea, Bwana ataikumbuka. Sema amen.